Elizabeth juu ya taarifa ya taasisi ya utafiti ya Redet ya chuo kikuu kuhusu jinsi ambavyo vyombo vya habari vimekuwa vinatangaza kampeni za uchaguzi. Swali lake ni kwamba hawatangazi mikutano ya vyama vikubwa kwa sababu vina mikutano mingi na kwenda vijijini na nini na vitu kama hivyo. Badala yake wanatangaza vile vyama vidogo vidogo vinavyofanya mikutano yao mijini. Kama ukisoma taarifa ya Redet kwa usahihi, inachosema ni kwamba kulikuwa na mkakati wa makusudi wa kuhakikisha kwamba vyama vya kweli vya upinzani, na wametaja viwili, Chadema na ACT Wazalendo, kuhakikisha kwamba kampeni za hivi vyama viwili vikuu vya upinzani haitangazwi. Na ikiwa haiwezekani kabisa kuto kuitangaza, itangazwe kwa njia ambazo zinavionyesha hivi vyama kuwa havifai kuaminiwa na wananchi. Hapo sio swala la kwamba vinafanya mikutano ya kampeni vijijini ambako vyombo vya habari haviwezi vikafika. Ni kwamba kuna njama inavyohusisha vyombo vya habari na mamlaka za kiserikali za nchi hii kuhakikisha kwamba wapinzani wa kweli wa CCM hawapati coverage. Ndicho wanachosema. Wanasema kuna njama ya kuhakikisha kwamba CCM inapata sehemu kubwa ya coverage ya vyombo vya habari. Njama ya makusudi. Wanasema kwa mfano, matangazo yote live yalikwenda CCM. Yote. CCM haikukosa matangazo live ya televisheni au ya habari. 57% ya matangazo yote kabisa yalienda kwenye chama kimoja ambacho kinafanya mikutano vile vile vijijini, sio? CCM ndio chama chenye mtandao mkubwa kuliko chama kingine chochote nchini. Mikutano yao iwe ya mjini au ya vijijini ilipata the lion's share ya media coverage ya vyombo vyote vya habari. Sio kwa sababu CCM ina chochote cha kuuza cha maana, ni kwa sababu CCM ndio inayo yenye serikali. CCM ndio yenye TCRA. Nimekusikia ukisema masharti ya TCRA ni kwamba vyombo vya habari vitoe equal airtime, vitoe fair coverage ya mikutano ya vyama vyote. Sio kweli. Mimi nilihojiwa na BBC na nikahojiwa na Star TV. Wiki haikupita, BBC na Star TV zililipishwa mamilioni ya faini na TCRA kwa sababu ya kutangaza, ya kufanya interview na mimi live. Na nyie mnafahamu mifano ni mingi sana ya jinsi ambavyo TCRA inatumika kusakama vyombo vya upinzani, vyombo vya habari vinavyotangaza habari za upinzani. Majuzi hapa Jambo TV nafikiri na wao wamekoswakoswa kufungiwa, wamepewa onyo nasikia, kwa kutangaza mkutano live wa waandishi wa habari ambao tulifanyia makao makuu hapa. Kwa kuna njama Kuna njama za serikali na vyombo vyake kama TCRA, kama TRA, kama usalama wa taifa, kama jeshi la polisi, kama ofisi ya msajili wa vyama, vyombo ambavyo vinatakiwa viwe neutral kwenye uchaguzi kwa sababu ni vyombo vya umma, vinashiriki katika njama dhidi ya vyama vya upinzani wakati wa uchaguzi. Umeuliza vile vile juu ya Wasira na anataka mdahalo na mimi. Nimesikia kwamba mzee Wasira ana umri wa miaka 80 mwaka huu. Alianza siasa mimi na miaka 2. Leo mimi na miaka 50 na nimetimiza miaka 57 juzi. Mzee Wasira bado yumo tu. Yumo tu. Alikuwemo miaka ya chama kimoja tangu zama za Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere akaondoka, yumo tu, Wasira yumo tu. Akaja mzee Mwinyi, kamaliza miaka 10 akaondoka, Wasira yumo tu. Akaondoka Mwinyi, akaja marehemu Mkapa, kamaliza miaka 10, Wasira yumo tu. Ameondoka Mkapa, amekuja Kikwete, miaka 10, Wasira yumo tu. Na Magufuli amemwacha, yumo tu. Sasa yuko na Samia. Mzee wa miaka 80 ambaye amekuwa kwenye siasa tangu mimi na miaka 2, ana kipi kipya cha mimi kufanya mdahalo naye? Ili iweje? Ili atuambie nini ambacho hatujakisikia kwa hii miaka zaidi ya 55 ya yeye kuwa yumo tu. Kwa hiyo mkamwambie anapaswa awe analea vitukuu, asipotezee watu muda wao. Ni mwanasiasa wa juzi, sio wa leo wala wa kesho. Hilo moja. La pili, tulizungumza na mzee Kinana, mtangulizi wake kwenye nafasi ya makamu wa rais. Tulizungumza kwa takriban mwaka mzima juu ya matatizo haya tunayoyazungumzia. Halafu bosi mwenye mamlaka ya kuwezesha mambo yatokee akakataa. Mwenye uwezo wa kufanya mambo yatokee sio Stephen Wasira, kama ambavyo haikuwa kwa Abdulrahman Kinana. Mwenye uwezo wa kufanya mambo yatokee tunayotaka yafanyike nchi hii ni Samia Suluhu Hassan. Huyo ndiye ambaye tutakutana naye mitaani na majukwani.